Yo, what's up? Karibu sana mtazamaji wa Elly Media, hapa ni Elly Media. Kuhusiana na Madee Ali amepata wasaa wa kuweza kushare historia yake kupitia katika platform tofauti tofauti, ambapo last week alifanya interview na mtu mzima Salama katika session ambayo inafahamika kama Salama, na aliweza kuzungumza vitu vingi. Najua sitaweza kuvisummarize vyote, lakini nitajitahidi kuweza kuwekea zile hinti ambazo aliweza kusema mtu mzima Madee. Madee aliweza kusema kwamba yeye ni mtu ambaye ametokea katika magrupu au magenge ya ujambazi pale Manzese kipindi kabla hajatoka kimuziki, na makundi hayo yalikuwa yakijihusisha na wizi pamoja na ukabaji na nzima za kuweza, yani ugomvi kwa ujumla. Sasa moja kati ya vitu ambavyo natakiwa vifahamu ni kwamba Madee kutoka katika hizo harakati zake ambazo alikuwa akizifanya kipindi hicho Manzese kabla hajatoka kimuziki ziliweza kumpeleka mpaka kwenye matatizo makubwa sana. Na moja kati ya matatizo ambayo aliwahi kudai Madee katika kipindi hicho kwamba aliwahi kumtokea ni kwamba Madee alishawahi kuvunjwa taya, alishawahi kupigwa hadi akavunjwa taya, na kitu hicho kilimsababisha yeye siweze kwenda kuperform kule Arusha. Na issue hiyo ilimfanya Madee aweze kupanda stejini akiwa amevunjwa taya, hawezi kuongea, lakini Professor J ni mtu ambaye aliweza kumsaidia Madee kuweza kumwombea msamaha kwa watu wa Arusha ambao tayari washalipa viingilio vyao na kuombea kwamba tayari mtu mzima Madee amevunjwa taya, kwa hiyo hataweza kuimba. Lakini vitu vingine ni kwamba alishawahi kujikuta katika mikono ya polisi na akaweza kuwekwa mbaloni kutokana kwamba na matatizo ya kuiba ndio dha, lakini alishawahi kusimama mahakamani kutokana na tatizo la yeye kuweza kupigana na mwenzake. Kwa hiyo ni baadhi ya vitu ambavyo aliweza kuvishare Madee kupitia katika interview tofauti tofauti, lakini nimekusummarize kile ambacho alikisema kupitia katika interview ya Salama na ambayo imekuwa ikiruka kupitia EATV. Najua unafahamu vingi kuhusiana na Madee, lakini this time around anaiti na ngoma yake ambayo inafahamika kama Shens Type katika mtandao wa YouTube mpaka naingia mitamboni na zaidi ya viewers 600,000 katika mtandao huo, ikiwa imepandishwa wiki moja iliyopita. So kuniwekea maoni yako kwenye comment section, lakini kule kushare pamoja na kusubscribe utakuwa umetisha kinoma noma.